Hali gani mtazamaji wa Hongoli TV, sina shaka uko vizuri na buheri wa afya. Nikukaribishe sana katika habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Hongoli TV. Nikwambie kama bado hujaweza kusubscribe basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa taarifa kubwa zaidi, timu ya taifa ya Tanzania inaonolewa na kocha mkuu Kim Poulsen leo Septemba 2 imelazimisha sare ya kufungana mabao 1-1 dhidi ya DR Congo. Mchezo wa leo ambao ulikuwa ni wa kufuzu kombe la dunia, dakika 45 za mwanzo ngoma ililala bao 1-1 na ni DR Congo alianza kumtungua Aishi Salum Manula. Bao la Tanzania lilifungwa na Simon Happygod Msuva dakika ya 36 kwa shuti kali ambalo lilimshinda mlinda mlango wa DR Congo. Katika mchezo wa leo uliochezwa uwanja wa TP Mazembe, nyota wawili wa Tanzania walionyeshwa kadi ya njano ikiwa ni pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Faisal Salum. Hawa wote ni viungo wa kati. Mchezo ujao Tanzania iliyo kundi J itapambana dhidi ya Madagascar unaotarajiwa kuchezwa Septemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mara baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, tumezungumza na Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, atueleze maoni yake ni yapi mara baada ya Tanzania kuweza kufanya vyema ama kutoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya kikosi kile cha Congo DR.
Of course ni moja kati ya mechi ambayo mwalimu Kim Poulsen anaonyesha kwamba alikuwa kapanga strategy sahihi ya kwenda kupambana katika mechi ya leo. Ameingia kwanza kwa kuwaheshimu wapinzani, lakini composure na utulivu waliokuwa nao wachezaji, determination iliyokuwepo kwa wachezaji ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kama mwalimu Kim Poulsen pengine kama angepata muda mkubwa kama alikuwa anautaka yeye, kwa sababu alikuwa anahitaji muda, unajua, wa kukaa na timu na kucheza mechi mbili za kirafiki kabla ya kwenda kukutana na DR Congo, lakini muda ule hakuupata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ameingia na approach ambayo of course ilikuwa ni sahihi, lakini kama angepata muda pengine timu ingeweza kuperform vizuri zaidi hapo. Lakini pia imehamasisha angalau sasa katika kundi hili ambalo sisi tupo kundi la J, maana yake ni kwamba huko uwezekano tukafanya vizuri katika kundi hili, kwa sababu kumbuka kwenye hii hatua ya pili sisi tulianza ile hatua ya kwanza. Kwenye hatua ya kwanza utakumbuka tuliwafunga Burundi kwa njia ya penalty baada ya kutoka nao sare ya 1-1, 1-1, kwa hiyo tukawatoa kwenye hatua ya penalty. Kwa hiyo katika hili hatua ya pili, kwenye hatua hii ya makundi ambapo yako makundi 10, kila kundi litatoa kiongozi wa kundi kwa maana ya bingwa wa kundi moja, ndio watakwenda kwenye top 10, baadaye kufanyika mchujo wa timu 5. Kwa hiyo kwa matokeo haya tuliyopata imehamasisha kwamba kama tukijipanga vizuri katika mechi za nyumbani, upo uwezekano kama tukipata pointi 9 mechi za nyumbani tunaweza kuongoza kundi na tukaenda kwenye hatua hiyo ya mwisho, ambapo tukufika tu kwenye hatua hiyo itakuwa ni mafanikio makubwa, kwa sababu sidhani kama kuna Mtanzania ambaye ana matarajio, ana determination, yani anadhania kwamba tumejipanga kwa kiasi kikubwa kushiriki fainali za FIFA World Cup za Qatar za mwakani. Tukipata nafasi it will be fine, lakini hata tukifika kwenye hatua hii ya 10 bora kwetu itakuwa ni mafanikio makubwa, na hata kama hivi tumeanza mechi ya away tumeweza kuchukua pointi 1 dhidi ya DR Congo ambayo ndio timu ilikuwa inapewa nafasi kubwa ya kuongoza kwenye kundi hili pamoja na Benin.
Tumemkosa Mbwana Ali Samatta ambaye ni nahodha, lakini leo katika nafasi yake amecheza Lusajo, Laurent Lusajo. Pengine performance ya Laurent Lusajo ametoa assist, unaizungumziaje?
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba yani wachezaji wapo, lakini kikubwa ni program za walimu kuwa include katika mechi kama hizi. Unamwona Reliant Lusajo leo anacheza Nickson Kibabage, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha mwalimu Kim Poulsen anazingatia sio tu uhitaji wa sasa hivi, lakini hata uhitaji wa baadaye. Maana yake ni kwamba hao wachezaji ambao wanawapanga of course ndio wanawachanganya na watu wengine kama kina Erasto Nyoni, wakina Aishi Manula, wakina Shomari Kapombe ambao of course ni wachezaji wazoefu. Anapowapanga watu kama kina Reliant Lusajo, maana yake ni kwamba akina Novatus Dismas, maana yake ni kwamba anaandaa pia kikosi cha timu ya taifa ambacho kitakuwepo miaka 3, miaka 4, miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa programu ambazo huwa zinahusisha kuwatumia wachezaji wakongwe lakini pia na wachezaji vijana kwa ajili ya timu ya taifa ya baadaye.
Licha ya kuwa na mabadiliko kadhaa katika kikosi cha siku ya leo, lakini tumeonekana kucheza kwa utulivu wa hali ya juu sana ugenini, tofauti na miaka ya nyuma na hususan kwa timu ya taifa kama ya Kongo. Pengine kipi ambacho mwalimu anatakiwa kukiboresha zaidi licha ya kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya leo tukiwa ugenini kwa utulivu mkubwa kabisa?
Kikubwa ni strategy ya mwalimu.
Inaonekana kabisa mwalimu alikuwa akipanga vizuri na kuweza kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, yaani amewatengeneza wachezaji kisaikolojia kiasi ambacho uliona confidence ambayo waliokuwa nayo uwanjani, utulivu waliokuwa nao uwanjani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba mwalimu alikuwa amewaandaa vizuri wachezaji kisaikolojia, na ndio sababu wakawa na utulivu wa kiwango hili. Lakini pia hata determination, kwa mfano goli la Msuva, unaangalia tu lile goli namna ambavyo alifunga ile shot from distance, pasi ya Reliants Lusajo, ni miongoni mwa magoli ambayo huwa yanafungwa kutokana na determination. Yaani determination ndio hupelekea mtu kuweza kurisk au kushoot from distance au kufanya matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course mwalimu Kim Poulsen inaonekana amefanyia kazi na amefanyia kazi kwa mafanikio, ndio sababu tunaweza kupata matokeo, lakini sio tu matokeo, lakini hata performance ya wachezaji mmoja mmoja katika mechi ya leo ni miongoni mwa mechi ambazo vijana wameweza kuperform tena katika uwanja wa away wakiwa na confidence ya kiwango kikubwa.
Ukiambiwa utaje mchezaji mmoja aliyefanya vizuri kwa upande wa Tanzania utamtaja nani kwa maana man of the match?
Of course bado the match leo ukiangalia, yani determination of course Aishi Manula, jinsi ambavyo I mean, Aishi Manula golini, majukumu aliyoyatekeleza ni miongoni mwa vitu ambavyo ingawa watu huwa wanaangalia washambuliaji, lakini mtu kama Aishi Manula bado wanaendelea kuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa mchango mkubwa sana katika mechi ya leo ya kuzuia na kutekeleza majukumu kwa kiasi kikubwa katika eneo lake la golini, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza walinzi ambao walikuwa pale mbele, Dickson Job pamoja na Erasto Nyoni muda mwingi.
Asante sana kaka Ali Mayay Tembele.
Asante.